Ni kuto kujiamini, kwa sababu mchezaji anapoondoka sio kwamba eti viongozi hawaoni lile pengo. Pengo lipo na nafasi wataikava kama kawaida. Kwa hiyo wawe na utulivu, wawe watu waamini viongozi ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya usajili, tukiamini kwamba aliondoka ni mtu, lazima watatuletea mtu ambaye ataziba ile nafasi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Ikiwa mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanalalamika sana kuwepo kwa kina Trageni miaka kwenda miaka rudi kwenye kamati ya usajili. Manake na hata issue ya Feitoto jana kuna story iliibuka jana na juzi kwamba alipelekewa mikataba miwili na viongozi wawili wa Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona kama hii ni michezo. Kwa hiyo wewe labda una maoni gani juu ya kamati yenu ya usajili? Na wengi wanalalamika kila siku mnaletewaga wachezaji ambao sio wazuri na inatokea mwisho wa msimu mnaondoa 15 hadi 14 kila msimu inakuwa hivyo. Ja, wewe una maoni gani juu ya hii kamati ya usajili ya kila msimu hivyo hivyo?
Kamati ya usajili kwa kweli inatufelisha. Kamati ya usajili kama ndo Mo anatoa hela alafu tena wanakuja wanatuletea vitu ambavyo vieleweki, mimi naona kweli wakilalamika ni sahihi kwamba bosi anatoa hela kama alivyoeleza yeye mwenyewe, alafu wao wanatuletea kitu ambacho hakiendani na matakwa ya timu. Kwa hiyo mashabiki wakilalamika kwamba bana kamati ya usajili haifanyi kazi vizuri, ni sahihi kabisa kwamba kamati ya usajili haifanyi kazi ambayo mashabiki tunatarajia kwamba unaweza kaifanya, sisi tukalizika nayo. Lakini tunachoomba tu kwamba sasa hivi watuletee wachezaji, kwa sababu hili ni dirisha la usajili, watuletee wachezaji ambao watakidhi mahitaji na matakwa ya timu kutokana na michuano ambayo tutaenda kushiriki ikiwemo na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kamati ya usajili iangalie imekosea wapi, kama ni ile ile au kama ilishavunjwa au kama ameamua kusimamia mwenyewe, waangalie mazingira ambayo watafanya kwamba timu sasa hivi itakayokuja itakuwa ni bora zaidi ya ile ambayo imepita.
Sasa na wale ambao mashabiki kama kina Dr. Mo waliongea kwamba Mo asipoitoa hii kamati ya usajili pamoja na wajumbe wake wa bodi, huenda msimu ujao kwenye Simba Day wasije kuisupport timu, manake wanaona ni kama msimu ujao wanaenda kuzalilika. Ukiona Azam kuna Ibenge, ukiona Singida ameenda Miguel Gamondi pamoja na wachezaji anaowahitaji na ambao amewasajili ni daraja la juu mno, tofauti na nyie ambayo bado mnasuasua kwenye daraja la usajili, kwenye masuala ya usajili na pamoja nyota wengi ambao wakubwa mnaowataka chaguo lenu la kwanza wanaibuka kwenda kwengine, hususan kama Balla Conte. Je, wewe una maoni gani?
Alafu kwanza kitu ambacho mimi nilikuwa nakisubiri kwa hamu swali lako kama hilo hapo. Mimi kwa upande wangu naona akina Dr. Mohamed wako sahihi sana, akina Mandala, akina Mnandi. Wale jamaa wako sahihi sana. Mimi nashindwa kuelewa akina GB 64 wanatumia kilevi gani, yani kinywaji ambacho wao kinawalevya au sijui ndio wamezeeka akili, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu sioni sababu ya wao kumtetea Mangungu au kutetea yani upande wa Mangungu kwamba sijui amalize mkataba muda wake ambao kupewa. Mimi na mashabiki wengine wote ambao hatupewi kipaza sauti kuongea, tuko upande wa kina Dr. Mohamed. Sawa, kwa sababu anachokifanya Mangungu naona kama ni kuitengenezea rekodi mzuri Yanga kuliko hata Simba. Yanga inamfunga Simba mara 5 mfululizo, alafu ndani ya mara 5 hizo kuna goli 5 ambazo wao tuliwafunga 2012 wakashindwa kuvumilia na kumfukuza nani? Yule Mchunga. Unajua Yanga walimfukuza Mchunga kwa kufungwa goli 5 na Simba. Sasa inawezekana vipi Simba afungwe goli 5 alafu aje afungwe mara 5 mfululizo alafu tuendelee kumvumilia Mangungu? Mimi ninavyoona kwamba wakina GB 64 wana utindio wa ubongo. Hawafikirii maslahi ya timu, yani wanafikiria maslahi ya mtu binafsi. Mimi kitu ambacho mimi nilikiona, mashabiki wote ambao tuna mapenzi na timu, kwa sababu sisi hatuna thamani kwenye Simba. Sisi ingawa wanasema kwamba eti sijui mashabiki, yani wanaona kabisa kwamba Simba wanapoenda wanapohitaji msaada watahitaji msaada wa mashabiki. Lakini wale kina GB 64 kwa kuwa wao wanakunywa pombe sijui za kienyeji, wakija wakienda kushikia kwenye maiki watakuwa oh, sijui anaongea sijui sio mwanachama, hana kadi sijui ni maana sisi ambao tuna kadi hatuna thamani ya kusikilizwa kwenye klabu ya Simba.
Lakini inasemekana hamna mfumo mpya wa kupata kadi, si ndio?
Yaani huo mfumo sasa ni wao taratibu zao. Lakini kama mfumo haupo haimaanishi kwamba sisi mashabiki wa kawaida tusipewe thamani au tusitoe maoni tukasikilizwa. Unaona? Inabidi tunapotoa maoni yafanyiwe kazi na yasikilizwe, yapokelewe na tuheshimiwe kama mashabiki ambao tunapenda timu yetu. Lakini haiwezekani tusijui kama ukiongea wanasema oh, sijui wewe huna kadi. Kwa hiyo mwenye kadi ndo ana sifa ya kusikilizwa pale Simba.
Au mwenye kadi ndo anaruhusiwa kwenda uwanjani peke yake.
Na ndio hivyo inavyoonyesha. Kwa kina GB 64 wao wanaona wao ndo wana haki ya kuongea na kusikilizwa, lakini sisi kwa upande wetu, ndugu yangu Mbango, tuko upande wa kina Mnandi ambao wanasema kwamba Mangungu atoke. Kwa sababu Mangungu akiwa amefungwa mara 5 mfululizo na Simba, wewe unategemea Simba atakuja kuchomoa zipi mara ngapi lini hizo mara 5? Yaani ili kuifuta ile rekodi ambayo wao Yanga wanaiweka ni kuiharibu Simba. Yaani Simba inakuja kuharibiwa na uongozi wa Mangungu. Kwa hiyo akina Mnandi, sisi tulikuwa tunasubiri hiyo tarehe, wanasema kwamba tutaandaa tarehe ya maandamano ili waone je watapata support yetu au hawatoipata. Kwa sababu sisi wenyewe kwanza tunaona tunadharauliwa. Huwezi kumuona mtu mwanachama wa Simba ndo ana thamani eti kisa tu analipia 12,000 kwa mwaka. Hii jezi ina thamani gani? Jezi ina thamani 45,000. Sawa, sisi tunanunua. Wewe unafikiri kadi ya wanachama ina thamani na jezi zaidi ya jezi? Wanaenda kwenye mkutano juzi nimeona wameenda wamekutana wale wazee wameenda kwenye kikao chao, wanafanya kazi ya kumpromote yule nani Jeruti. Oh, yani mimi yani ukitaka kujua kwamba leo ni wanafiki. Oh, sijui haiwezekani msimu mpya sisi sijui yani sherehe ya Simba Day tusiende. Kwa nini? Tutaenda, tuko naye Jeruti anatuletea jezi zinatengenezwa na Diadora. Kwani hizo Ambaruti anatuletea hiyo Jeruti anataka hizo jezi anataka kutoa bure? Sasa anataka kutuuzia. Kwa hiyo zile fedha zetu na sisi hatuwezi tukanunua jezi twende uwanjani tunaenda kukutana na Yanga alafu anatufunga. Yaani hiyo jezi itavalikaje sasa?
Sasa Air Force, ukiongelea wazee wa Simba nimekumbuka. Waliongea wenyewe, walikinzana kabisa na Dr. Mohamed na wakasema wanamfungulia mashtaka. Je, wewe unasimama na ipi? Manake wazee wa Simba wamemkataa kabisa Dr. Mohamed na kusema Mangungu na Try Again wanafanya kazi iliyotukuka. Sasa sijui una maoni gani kwa wazee wa Simba?
Kwanza wazee wa Simba nao wameshazeeka. Unajua ukizeeka akili ni kitu kibaya sana. Yaani ni bora uzeeke umri uonekane kwamba huyu ni mzee, lakini sio kuzeeka akili. Ukizeeka akili unakuwa ni mchizi. Unachokiongea ukijui. Sasa asitegemee kwamba wao sisi tutawaelewa kutokana na wao umri wao kwamba eti wao kwa kuwa ni wazee. Hilo swala kwetu sisi halipo. Tunasimama na kina Dr. Mohamed kwa sababu wao wanapambania timu, hawampambanii mtu binafsi. Kwa sababu wanauzimia pale jukwani, uwanjani pale Simba akifungwa ni mashabiki kule juu. Unaona Machela anabeba lakini haendi VIP kwenda kuwachukua wazee kwamba labda wao wamezimia. Hakuna. Wanaozimia ni mashabiki mzunguko. Sawa? Kwa sababu wale wanaumizwa na matokeo. Sasa sisi tunawezaje kuwasapoti wazee? Wazee kama wameshazeeka basi akili zao zipaki tu wazee wale wajukuu. Sisi tunahangaika na kina Dr. Mohamed kuipambania Simba. Simba sisi tunanunua jezi. Unafikiri jezi ya kwangu hela ambayo mimi nanunua hii hapa sina kazi nayo, nanunua jezi. Nina kazi nayo, lakini mapenzi nilionayo naenda kununua jezi. Na sio kwamba nanunua jezi moja ndani ya msimu. Nanunua zaidi ya jezi 3 au 4. Kwa sababu wanatoa jezi za ligi, wanatoa ya nje ya ugenini, zote za kwa kali. Nanunua. Naenda wafu baadaye wanakuja wanatoa jezi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, nanunua. Inawezekana vipi yani mimi niwe nanunua jezi alafu naenda uwanjani narudi kule na kipigo cha mtu mmoja tu huyo huyo? Kwa nini? Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwasapoti wazee. Sisi tupo na kina Dr. Mohamed, akina Mnandi, akina Mandala. Kwa sababu wale hawapo kwa ajili ya maslahi yao, wapo kwa ajili ya maslahi ya timu. Ndio hivyo.
Na tukiongelea kuhusiana na masuala ya msemaji wenu Ahmed Ally, imezoeleka kila msimu kabla usajili anawapamba, afu mwisho wa siku wachezaji wanaokuja wanakuwa wanasimba wengi hawaliziki nao, ndio kama hivyo unaona wengi wanapewa thank you. Sasa na sajili hizi wakati zinaendelea, bado alitoa tamko kwamba kuna mchezaji wanamsajili huyo, na kwamba ligi bora ianze. Kwamba wewe unasimama vipi na maneno yake anayokuwa anawajaza, afu mwisho wa siku kunakuwa hamna chochote kinachotokea.
Kwa upande wa Ahmed Ally, yeye ni kazi yake kuongea kwa sababu kaajiriwa pale Simba ili aizungumzie Simba. Kwa hiyo kama wanakuja wachezaji afu wanafeli, hiyo sio kazi tena ya Ahmed Ally. Wale ambao wanafanya wamepewa kazi ya kusajili wachezaji ndio wanamfelisha Ahmed Ally. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Ahmed Ally hana baya, anafanya kazi yake iliyotukuka, anafanya kazi vizuri, lakini aache uchawa wa kumtetea Mangungu. Mangungu amekuja kuiharibu Simba. Yaani asimtetee kabisa Mangungu. Yaani Mangungu Ahmed Ally akae azungumzie Simba, sio amzungumzie Mangungu kwamba eti sijui huu ni muda wa kushirikiana, sijui kufanya nini. Ikiwa tajiri mwenyewe kesha sema kwamba bwana hapa kuna chuki, sawa, sisi kwa nini tukae kimya? Tajiri mwenyewe kaliona hilo kwamba kuna chuki na kuna unafiki, kuna masnitch. Maanake wanasema kwamba Simba Mo hatoi pesa, kisha ongea anatoa pesa. Huu ni usnitch.
Inasema kuna vuguvugu linaibuka baina ya mwenyekiti wenu Mangungu pamoja na Mo. Na kuona kwamba kama usajili huu wa msimu huu kama mzee amesusia hivi Mo Dewji anasema au wanachama wengine watoe hela sasa, kama yeye hawaamini kama ametoa hiyo bilioni 87. Nasikia kuna maneno haya.
Mimi nilivyomuelewa kwenye hotuba yake ile pale ile, hakusema kwamba ameitoa. Sawa, kuna pesa ambazo tayari kishatumia. Unaona, kama ikiwemo bilioni 45 aliyozungumzia mwanzo, bilioni 22, hiyo bilioni 20 ya uwekezaji hiyo ndo bado haijatumika. Kwa hiyo wanaposema kwamba sijui atoi pesa, yeye mwenye Mangungu ambaye ni mwenyekiti atoe yeye. Sawa, kwa sababu tunaangalia upande wa Yanga, injinia cheo chake pale Yanga ni kama cha Mangungu pale Simba. Tunamuona kabisa injinia mwenyewe anapanda gari, hatujamuona yule gharibu mwenyewe tajiri wa GSM akienda kufuata mchezaji. Yeye ndiye anapanda basi, ndege, sijui nini kwenda kuchukua mchezaji. Unaona? Sasa tunataka tumuone Komwe akipanda ndege kwenda kumchukua mchezaji kwa hela yake, kama Mo atoe hela. Yes, mwenyekiti wa 51% atoe hela yake, asing'ang'anie kiti tu, toa hela ukachukue ili watu wawe na imani na wewe. Lakini kama hujaenda kuchukua hela alafu unamtegemea Mo ndo atoe hela, na Mo kishasema kwamba anatoa hela, sisi hatukuelewi. Sawa? Sisi Komwe hatumuelewi na hatujawahi kumuelewa. Tunasimamia sekta moja tu. Komwe atoke Simba, watu washamchoka. Amekuja kuiharibu Simba. Simba tunafungwa kila siku. Wewe unafungwaje mara tano mfululizo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndani ya mara tano hiyo kuna goli tano ambazo wenzetu alimfukuza mchunga. Sisi tutakuvumiliaje? Ufungwe tano, ufungwe mbili, ufungwe moja, ufungwe moja, unafungwa mbili, alafu tena unatuambia eti sijui nimefanya nini. Kama ajue alichokifanya, aachie ngazi, bora aje mwingine ili tujue, tukifungwa na Yanga tujue tumefungwa nje ya Mangungu.
Na Dr. Mohamed kauli yake anaoishika alisema kwamba Yanga sasa hivi kama wamewazoea, wanawataka hadi eti Simba Day na Yanga Day wacheze na nyie, mara wanaoita Viola. Wewe una maoni gani? Yaani kana kwamba Yanga wamewazoea sana.
Hilo la mazoea lipo ni kweli, kwa sababu ukiona mtu yani ashtuki na dabi, ujue tayari kesha kuzoea. Anajua kwamba nikiingia hapa ni sababu sikeshawekeza pale watu wake. Yaani pale kishaweka, kwa sababu akina Yanga wenyewe wakati wanafungwa kuna wachezaji waliwafukuza. Sawa, tuliwapiga chuma 4 pale kwa moja. Sawa.
Karibia 20 walitolewa.
Unaona walifukuzwa wale 4-1 shirikisho ile Azam Federation sijui. Chuma 4-1. Lakini walifukuzwa pale, inaonekana sijui kina nani wale, sijui alitoa pasi unampa Miksoni, anajua yani mambo kibao. Na Yanga hawezi kukalia kimya jambo kama hilo. Unaona? Walifukuza. Sasa ila kwetu sisi hatuwezi kuvumilia. Hatuwezi kulivumilia sisi. Kwa kifupi ndugu yangu, tuko upande wa kina Dr. Mohamed, tunataka yule Komwe aondoke. Yeye amekuja kuiharibu Simba kabisa. Yani Mangungu yuko Simba kwa kuitengenezea CV Yanga. Sasa wewe unafikiri mtu unampiga goli 5, unampiga mara 5, alafu sisi tunakuangalia tu hivi kama ni wewe labda, alafu wanatokea walevi mtaani, oh sijui Simba imepata mafanikio, sijui imecheza fainali. Kucheza fainali ya shirikisho sio mafanikio. Kama kucheza fainali mafanikio, mbona hatujaweka paredi ya kuchukua bilioni 6? Mnasema kwamba tumechukua bilioni 6, mbona hatujaweka paredi sasa? Kwa sababu wenzetu wamecheza, wamechukua vikombe, wameenda wamechukua paredi kutoka airport, na kilichoniuma zaidi wanakuja pale kambini kwetu Msimbazi, Ally Kamwe anatutingishia jagi. Yaani si kwamba ni kombe yetu, jagi. Wewe unaona swala ukalia kimya hilo? Alafu mnamtetea Komwe kwa kusema eti sijui amekosea nini, kaipeleka timu fainali, kuipeleka fainali sasa ndio mafanikio. Ilibidi tuchukue kikombe tuweke paredi kama wenzetu. Yaani inaonyesha kwamba yani hizo bilioni ngapi tulizochukua CAF hazina thamani kuliko hata kombe alilochukua wenzetu, sababu wameweka paredi. Sisi mbona tujaweka paredi kwa ajili ya kushangilia hizo pesa? Kama kweli pesa ndio kila kitu kwenye michuano. Sisi tunataka kikombe. Komwe tangu aje hatujachukua kikombe, hata cha kunywa kahawa hatujachukua. Alafu leo wanatokea walevi wale akina, yani akina Jibini walevi ambao mimi wananichosha sana kichwa changu kuwasikiliza. Ni watu ambao tulikuwa tunafuatilia tukiamini wana akili timamu tuwafuate wao, lakini wamekuwa yani ni mibogasi ambao hawataelewi nini wanakiongea.
Kwa hiyo tukiongelea kwa msimu wa Simba, Simba ametoa wachezaji. Tunaona kina Zimbwe, tunaona walikuwa na kinyang'anyiro na Yanga juu ya Balakonte ambao wao Simba ndo walimleta Tanzania hapa, tunamuona anacheza Six Vaccine pale, wao ndo kaanza kumfuatilia. Nasikia toka mwezi wa pili Simba anamfuatilia ule kiungo. Sasa baada ya kuondoka kwa wachezaji kina Ngoma au kina Noma, kina Shabalala, Simba ikirudia makosa yake yale yale ya kutoleta wachezaji wenye quality, wewe unadhani lawama atapelekewa nani? Kina Trageni hao maana ndo wale wale kamati ya usajili, wala hakuna aliyebadilika.
Kwanza tunapozungumzia swala la Conte, Conte yeye ametrend jina lake baada ya kuhitajika kuonekana anatakiwa Simba na Yanga, ndio likaonekana jina kubwa. Ila mimi naamini kwamba pale usajili wa Conte kwenda Yanga, sisi kwetu sisi sio tatizo, kwa sababu Conte ni namba 6. Namba 6 sisi tunaye Kagoma. Kagoma anafiti vizuri tu, hana hata shida yule mchezaji. Unaona? Sasa unapomchukua Conte umlete Simba, afu umchukue Kagoma umlete Simba, unakuwa na wachezaji wawili ambao wanacheza namba 1. Yupi atakaanza? Kwa hiyo ukimweka mchezaji mmoja benchi, lazima wakati ataomba kuondoka. Ndio yale yale kwamba bwana mimi nakaa benchi, mimi naondoka. Unaona? Kwa hiyo Conte kama kaenda Yanga, mimi kwa upande wangu ni sahihi. Simba afanye usajili kwenye sekta ambazo zina umuhimu zaidi.
Kwa hiyo unamaanisha kwa maana yako, kwa tafsiri yako kwamba Conte hajamzidi chochote Kagoma.
Hajamzidi chochote Kagoma, kwa sababu Kagoma kafiti vizuri pale. Kagoma ni mzuri kwa sababu mimi ninavyoangalia, huwezi kumweka Conte ukamchukua ukamweka Conte afu Kagoma ukamweka benchi. Haiwezekani. Lazima tu, kwa sababu yule Kagoma tayari kishaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo lazima atacheza Kagoma, Conte ataanzia benchi hadi aje kuingia kwenye mfumo. Hiyo tayari ligi ishaisha.
Kwa hiyo unamaanisha kwa maana hiyo na Shabalala je, kuondoka kwake hiyo haikuumi? Maanake mashabiki wengi wa Simba nimeona mtandaoni wanaumia.
Mimi kwa Shabalala kuondoka, mimi sio Shabalala peke yake. Yaani mimi kwa binafsi natamani Shabalala kama alivyoondoka ni sahihi, na Kapombe aondoke, kwa sababu hawa wachezaji tukikaa katika maisha ya kuzoea, unaweza ukaishi na mwanamke asiyezaa hata miaka 20. Atanzalia kesho, atanzalia kesho, kumbe ndo shughuli imeisha. Kapombe, Shabalala hawawezi kukuofa kitu chochote ambacho ni kipya kitakachoonyesha kwamba hiki hapa ni bora alichokileta. Wale tayari yani damu yao ile wameshaitumia wakiwa hapo Simba. Pale sasa hivi kilichobaki ni kushuka. Kwa hiyo ikipatikana timu kama Yanga ambayo inahitaji Shabalala, Shabalala achukue mzigo. Huu ni muda wake wa kuchukua hela ili ajiandae kwa malezi ya familia. Hatakupa kitu chochote kipya ambacho yani kama ilivyokuwa kwa Chama, kwamba Chama ameshatwanga sana pale Simba ndani ya miaka 6, amekupa kitu ambacho ametoka nacho kwake na kafanya kila jitihada zake, lakini alipoenda Yanga Chamana hakuna, kwa sababu amevuja jasho lingi akiwa yuko Simba. Kwa kishafanya kila kitu pale Simba kamaliza. Kwa hiyo Shabalala, Kapombe wakiondoka kwangu mimi hawana deni na hawana baya, na wale wachezaji wameshafanya kila kitu.
Na usajili wa Azam, Singida au kushtui labda na Yanga hivi afunyie kama wachezaji wanaondoka msimu ujao, muone kuna ugumu fulani hivi kwenu? Maanake unaona pale kuna Ibenge na kuna siri na kuibia. Kuna vyuma vyake vinne kutoka Al Hilal, akiwa ni beki anaitwa Steve, ni Mrwanda yule, akiwa kuna yule winga aloifunga Yanga goli la kwanza na yule namba 9 alokuja kufunga Yanga goli la pili.